Yes, hello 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 everybody. Hii ni AloboVibes, mbele ya kamera imesimama Msakatonge OG, yeah, nikiwa na Queen Spy, okay? Yeah, so leo nimeona sio case ni shinaje hapa kwa dakika chache tupate kujua yale ambayo tulikuwa tuyajui kutoka kwake. Yeah. Nikukumbushe tu ikiwa ulikuwa hauja subscribe, like, comment na kushare, basi hakikisha umefanya hivyo ili kusupport kazi za maombi. Mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Mhm.
Mishe vipi?
Poa tu.
Queen Spy hivyo anakuitaga nani?
Matumaini Ndume.
Matumaini.
Mm.
Esperance nasikiaga ile. Queen SP.
Mm.
Yote majina yako.
Yote majina yangu.
Ye, upo wewe ndo mke wa Big Brother Spy Mkorofi.
Eh.
Ye, kuna mambo mengi sana anayapitia wakiwa shooting, zaidi sana ni ile ya kutoka hapa Maomboi ambapo ni kambini Nyarugusu, okay? Na kuingia Kigoma, sawa? Wenda nini? Maana wanawake sio poa wenyewe waga, labda akifika ulikuwa na wanawake wengine huko. Zaidi sana ukija kuangalia zile picha picha ambazo waga naweka status, mara yupo na demu, mara kwa hiyo hapo waga unaichukuliaje?
Hamna, kawaida tu.
Yeah.
Mimi nachukulia kawaida maana si ni kazi.
Yupo kazini.
Mm.
Piga picha kabisa amekumbatiana na mwanamke, yupo kazini.
Eh, namwamini.
Unamwamini Director Spy au sio?
Mm.
Yupo vizuri sana. Ashafanya kazi nyingi sana. Mmoja ambao ulikubali ukasema hapa mimi amefanya kazi.
Zipo nyingi tu.
Video gani? Kama
Sijui nitaje ipi sasa.
kazi za Grand Music, Team Striker au timu yoyote ile.
Mm. Zote tunazipenda, siwezi kubagua.
Zote unazikubali.
Mm.
Yeah, right now kama sikosei sawa, kuna video fulani niliziona YouTube zimepostiwa pale, sijui kama ndio ilikuwa sherehe siku ambayo ulijifungua.
Eh.
Ulijifungua mtoto wa kiume kike.
Wa kike.
Hongera sana, hapa amezalia bi mdada ambaye atakuwa ni princess kama sikosei.
Mm.
Ah, tishio sana. Okay. Yeah, hivi dala moja ya Kitanzania sawa ni sawa na dala ngapi za Kimarekani?
Hamna, sijui.
Haujui. Shemeji yangu anaongea kinyonge ile mbaya anashindwa kuelewa. Anakuambia kuwa dala moja ya Kitanzania sawa, hajui kama ni thamani ya shilingi ngapi au tuseme ni thamani ya dala ngapi za Kimarekani. Okay, tukiachana hayo hapo sawa. Hivi ukiachana ng'ombe sawa, ni aina gani ya ndege ambayo namjua anapaaga ukiachana ng'ombe? Shewa anatuchekea, sio poa.
Njiwa.
Akwambia njiwa. Ukiachana na ng'ombe mnyama mwingine ambaye anapaa kwa beti anafahamu njiwa, sawa? Je, lolote la labda ushawahi kumshauri nini blaza kutokana na zile picha ambazo anaziposti? Wengi wetu tunafahamu kuwa yupo ana mke, sawa? Ye, afu ana ki princess nini, japokuwa jina ndo vile imetuficha, hamtaki hata kutuonesha picha zake tumuone, tunamsikiaga tu, unaona? Cha kumshauri, unajua ana familia right now. Sasa picha anazoweka status nini, azileti kesi kweli? Maana tunaelewa kimaomboi hapa yupo bi mkubwa kule ambaye ni mama mkwe. Waga azioni kweli zile picha?
Mama hazioni.
Ndo vile imetokea sasa, akiziona itakuwaje?
Mm, sijui.
Unaona wane mmoja ama positive positive za ajabu inakuwa sio poa.
Ah,
Mwambie aache, sio poa.
akiamua.
Akiamua mshauri tu kama ni kazi aache, maana sio poa.
Mm. Mm, kawaida.
Kawaida.
Mm.
Da, easy sana yani. Sema wana kitaa wanaamini kuwa zile picha ambazo waga naziposti zile, sawa, zina ujumbe ndani yake. Nikisema zina ujumbe ina maana zina ukweli ndani yake. Labda ameposti picha yupo na huyu hapa, inakuwa na wana wapo kwenye mahusiano. Zaidi sana tena irudie pale pale, anapotokaga hapa anaenda Kigoma, kuna mambo yanapitika kule, hujui tu.
Mm. Yanamhusu sasa peke yake.
Haya yanamuhusu.
Mm.
Yote anachukulia ni kawaida.
Kawaida.
Da, labda mlikutana vipi na Director Spy? Maana sielewi mazingira.
Kipindi hicho alikuwa anapiga picha huko.
Alikuwa apiga picha kule mitini kule.
Mm.
Ndio mkama mmekutana, alikuwa anakuja kupigwa picha kama sikosei.
Mm.
Akawa amechukua namba.
Eh.
Hivi unahisi tabia kama hiyo ameacha, wanaendelea nayo? Anaenda kupiga picha au anaingia shooting ya toke pale bila namba, unaamini kwa tabia hiyo aliacha?
Hamna.
Anaendelea mpaka leo.
Mm.
Itafikia hatua kupitia njia ile ile sawa, mbali kupata akachukua namba akakupigia mkaingia kwenye mahusiano, itakuja itokee akutane na wengine kule achukue namba. Mambo kama hayo inakuaje? Mshauri aache kazi.
Hamna.
Hawezi ukamshauri aache.
Kawaida. Mm.
Ni kawaida.
Kawaida.
Mmekuwa na wake tano kawaida.
Eh, ni uamuzi wake.
Ni maamuzi wake.
Mm.
Je, kwa baada ya hapo akawa amepata namba yako, alikupigia simu, alikutext kwenye message?
Kwenye Message kwanza.
Kwenye message. Alikuwa muoga sana kukupigia simu. Alikuwa muoga kukupigia simu, tuambie.
Sijui sasa.
Alikuwa muoga. Kwa alikutumia message. Message ya kwanza kutuma unakumbuka kama ilikuwa na ujumbe gani?
Hamna. Ilikuwa ni salamu tu, sisi tulianza kama marafiki tu.
Mambo. Urafiki ukaja ukaanza uhusiano.
Eh.
Na kama sikosei unamjua brother Msafiri ambaye anajiita Mwijaku wa camp right now. Msafiri Bedro unamjua?
Eh.
Kuna mkasa nilisikiaga pale, sijui kama mkamwambia ba mkubwa hapa ambaye ni babako mkwe, okay? Yeye akawa mkawa mmemdanganya kuwa bwana sisi tumechukuana lakini tumeingia dizi, msijui tumetoka, ni kweli au vipi? Maana ulikaa kule kama sikosei.
Eh, nikaa kule.
Muda gani?
Siku kama mbili tu hivi.
Siku kama mbili. Yeah, right now upo kwenye mahusiano afu ni mke wake. Vipi ushawahi labda kwenda kuwatembelea kule? Maana ndo sehemu ambayo ulifikia pale.
Nishaenda mara moja.
Ushaenda mara moja kwa ajili ya ye, labda ni changamoto gani baada ya hapo? Maana tunaelewa kimaumbile sio poa, okay? Huenda blaza alikupigia simu tu, bwana njoo njoo kwanza nyumbani nini, kuna tatizo fulani, ulivyoenda ikawa mazima, kweli
Ah, ndo hivyo.
ndio kweli eh? Je, ndo vile amekuchukua sasa, unaona? Alafu kimaumbui kule ambapo ni nyumbani kwenu, moto nini, waga ukosi ule, walimwashia moto kwa wasikosei.
Eh,
Rudisha mtoto wetu. Waga yupo.
ilikuwa ni kawaida.
Waga kawaida. Mkapambana na hali nini, mkawa yapite tu.
Eh, yakapita tu.
Ila sasa hivi wazazi easy easy, bofu bofu, mama mama.
Eh.
Nimeona simu imeenda hapa kaongea na mamake mkwe, labda ni kipi kilichokuzuia usipokee simu mpaka umpe yeye aongee na mamako?
Hamna.
Yeah. Jambo kawaida sana.
Kawaida tu. Ye kuongea na mama kawaida tu.
Jambo la kawaida sana yeye kuongea na mama kwamba ni bi mkubwa yule. Kama sikosei waga ni mkali hivi, nishawahi kumuona pale sijui D1.
Sio diwani.
Jia kwanza.
Njia ya kwanza.
Waga ni mkali yule. Kwa maono yangu nilivyomtazama ni mkali sana.
Sana.
Ye, ndo vile yani ilitokea sawa, mkachukuana hivyo, taarifa ikafika kule wakawaka sana. First time ya bi mkubwa kutoka kule nyumbani kwake sawa, kuja kutembelea hapa ukweni kwako, okay? Ni kauli gani ambayo naikumbuka aliyoiongea siku hiyo?
Siwezi kukumbuka kauli gani, maana alikujaga tu ni kipindi ambacho nilikuwa naumwa.
Naweza kukumbuka.
Niliumwa sana.
Yeah.
Alafu akaja tu kama kuja kuniona basi.
Zawadi nini alileta na hizo?
Kawaida.
Kawaida sana bi mkubwa kumletea mwanaye zawadi. Hiyo hapo inaeleweka, okay? Ye, hivi ni kitu gani sawa ambacho ulifanya na wazazi wako alafu hawakujua? Yaani kitu ambacho ulikifanya na wazazi wako alafu hawakukijua hicho kitu.
Sasa rudia kwanza swali.
Kitu gani ambacho ulifanya na wazazi wako sawa alafu hawakukijua?
Hamna.
Hamna kitu. Alafu kile ambacho ulisema hichi hapa nimemkwaza bi mkubwa ile mbaya, kosa ambalo ushawahi kumfanyia.
Ah, kwanza zipo nyingi.
Kama vile ile ndo naitaka ile kubwa ile.
Hamna kubwa. Zote za kawaida tu.
Kama
Unajua.
sasa shemeji amekaa kinyonge sasa shindwa kumuelewa, kama vile ile ambayo ulisema ni hii hapa. Ah, bi mkubwa kweli ilimtachi vibaya. Mpaka mwenyewe yani ukasema hapa nikosea.
Hamna, sikumbuki.
Haukumbuki. Kweli? Ah, wewe unaificha. Mimi najua hapo kuna kitu. Yaani sidhani sawa mpaka umri ambao umefikia hapo, eti kuanzia enzi zile unajitambua wewe kama wewe mpaka hapo ulipofikia. Eti haujawahi kumkosea bi mkubwa, haiwezekani. Mimi najua kosa lipi.
Nishawahi kumkosea lakini makosa ni mengi.
Kosa gani ambayo naikumbuka moja tu?
Sikumbuki sasa.
Ah, king'ang'anizi wewe. Hautaki kuweka public kweli wai? Ye bimdadazi fulani hivi, dada zetu wanahitaji brand sana, okay? Zaidi sana wale wanataka piga picha, sambaza sana mtandaoni huku akiamini kuwa brand sawa ni mafanikio makubwa. Wanapitiliza sometime, yani inafikia ile leo anatoka na Spy, kesho anatoka na Msakatonge OG, unaona? Alafu wiki ijayo anaweza katoka na mtu mwingine, huku akiamini wale watu ambao anatoka nao si wametangulia na brandi, yeye anaamini kuwa akitoka nao kimahusiano itamfanya awe juu sana. Lakini cha ajabu kulikoni ya kupata brandi na kufikia mafanikio yao ambao wanaamini kuwa akitoka na huyu na huyu na huyu na brandi basi atapata hela na atapata brandi. Kulikoni ya kupata hivyo vitu viwili sawa, anaambulia zero na kupata ujauzito. Cha kuwashauri dada zetu aina hii
Waache.
waache.
Sio poa.
Sio vizuri.
Wewe mwenyewe ulipitia brand
Hamna, mimi toka kwetu nilikuwa ni mtu wa kawaida tu.
ya kawaida.
Mm.
Sema nani picha za enzi hizo niliziona nikasema shemeji hapa alikuwa brand kubwa.
Hamna, kawaida tu.
Kweli hakuwahi kujikita kwenye mambo ya brand, ukaamini kwa toke na wewe, toke na wewe, toke na wewe itakuwa brand kubwa.
Hamna. Kwanza mimi nilikuwa natoka na watu wa kawaida tu.
Yeah.
Ah.
Sema shemeji yangu amekaa kinyonge sana. Ni baada tu ya Big Bro ambaye ni Spy Mkorofi ambaye ni mume wake kufika, okay? Ni mtu ambaye amejifunga sana, anashindwa kuongea kwa uhuru, sielewi chochote cha kuambia watazamaji wa AloboVibes.
Nawapenda.
Nawapenda.
Mm.
Kweli.
Mm.
Lingine hakuna.
Hakuna.
Mnyonge sana baada ya kumuona mume wake ndio yupo kwenye kamera. Asante sana ndugu mtazamaji wa AloboVibes, nikukumbushe tu ikiwa ulikuwa hauja subscribe, like, comment na kushare, basi hakikisha umefanya hivyo ili kusupport kazi za Mahome. Yeah, ni Msakatonge OG, nilikuwa na Shemela, okay, ambaye ni Queen Spy anayefahamika kwa jina la Esperance SP. Yeah, ciao.